Hivi umeshawahi kusikia mtu anasema ana hernia kwenye tumbo au ulishawahi hata kusikia watu wanaizungumzia hernia kwenye tumbo? Okay, hii wanaita hiatal hernia. Ni aina fulani ya hernia ambayo inaweza kumtokea mtu yoyote, na hii ni kutokana na lifestyle modification, especially watu ambao wanasumbuliwa na GERD au gastroesophageal reflux diseases, au ile hali ya tumbo kuruhusu content especially acid kurudi kwenye koo la chakula. Naturally, unapokula chakula hakitakiwi kutoka kupitia koo lako la chakula, inatakiwa kitoke kupitia kwenye mfumo wako wa haja kubwa. Sasa ukiona chakula au content zina tendency ya kurudi kwenye koo la chakula, aidha unapata kiungulia, aidha unabeheua, hii inaweza kuwa ni dalili ya kwamba una GERD. Sasa GERD hii ni chronic condition, inapokaa kwa muda mrefu sana, basi unakuwa kwenye hatari ya kupata hernia ya kwenye tumbo au hiatal hernia. Natural, binadamu alivyoumbwa, koo lake la chakula linapoishia kabla ya kuingia kwenye tumbo, kuna misuli ambayo inabana na kuachia au kuruhusu content kuingia kwa utaratibu au kwa mpangilio. Hii tunaita lower esophageal sphincter, iko chini pale baada ya kutoka kwenye diaphragm na kabla ya kuingia kwenye tumbo kwa maana ya stomach. Unajua kwenye hizi cavity mbili, kwa maana ya thoracic cavity pamoja na abdominal cavity, kuna kipande au pande la nyama au misuli ambayo imetenganisha hizi sehemu kuu mbili. Hapa nakusudia diaphragm. Sasa naomba nizungumzie kidogo kwa ufupi. Kuna kitu nimekizungumzia ambao nimekitaja, nasema GERD au content za kwenye tumbo zinarudi kwenye koo la chakula. Hii hali kitaalamu tunahitaji tunaiita GERD au gastroesophageal reflux diseases. Ni hali ya tumbo kuruhusu content especially acid kurudi kwenye koo la chakula, kitu ambacho mwili hautaki kufanya hivyo. Ikitokea mwili unafanya hivyo, inakuwa ni sign ya kwamba kuna vitu havijakaa sawa kwenye mfumo wako wa chakula. Hii hali ya content au vitu kutoka kwenye tumbo kurudi kwenye koo la chakula inapokaa kwa muda mrefu, tunapata chronic condition ambayo inaitwa GERD. Bila kujua, GERD inapokuathiri nao kwa muda mrefu, basi utakuwa kwenye hatari ya kupata hernia ya tumbo au hiatal hernia. Na hii hali ikidumu kwa muda mrefu itapelekea juu kidogo ya lower esophageal sphincter kutengeneza hernia ambayo itakuwa inasukuma diaphragm na mambo yafuatayo yataanza kukutokea. Jambo la kwanza ni kupata cardiac pain, kupata maumivu upande wa kushoto wa kifua. Jambo la pili, kupata kiungulia cha mara kwa mara, especially mara tu baada ya kula chakula. Jambo la tatu ni tumbo kujaa gesi sana. Jambo la nne ni maumivu ya mgongo pamoja na maumivu ya tumbo. Jambo la tano ni kupata stress, depression au anxiety. Sasa ni hatua gani watakaozichukua baada ya kuona hivi vitu vinakutokea kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, mconsult daktari wako kuhusu hali yako ya kiafya. Anaweza akasuggest baadhi ya vipimo kuweza kufanyiwa ili kuweza kung'amua au kutambua kama kuna zaidi ya hiyo hali ambayo unaisikia. Jambo la pili, kama hauna daktari wako, basi nenda hospitali au kituo cha afya kilichopo karibu yako ili uweze kufanya vipimo na kung'amua au kugundua ni tatizo gani hasa linakusumbua. Baada ya kugundulika kwamba una hiatal hernia, lakini pia una gastroesophageal reflux diseases au backflow ya acid pamoja na contents kutoka kwenye tumbo zimekuwa ni kubwa, daktari wako anaweza akasuggest matibabu yafuatayo. Daktari wako anaweza akasuggest matumizi ya PPI au dawa jamii ya PPI ambayo inasaidia kudhibiti kiwango cha acid ambacho kinazalishwa kwenye tumbo kisiwe kikubwa na chenye kuleta madhara. Jambo la pili, daktari wako anaweza akasuggest matumizi ya antacid au base kwa ajili ya kusaidia kuneutralize kiwango cha acid ambacho kimekuwa kimezalishwa ili kupunguza madhara ya acid reflux. Jambo la tatu, daktari wako pia anaweza akasuggest matumizi ya antihistamine. Nikukumbushe tu, asidi ambayo inazalishwa kwenye tumbo ina kazi kubwa kwenye tumbo, ikiwemo kumeng'enya chakula, kuongeza absorption ya vitamins B na kazi zingine kwenye tumbo. Hivyo natural lazima itazalishwa. Kudhibiti kiwango cha asidi ambacho kinazalishwa kwenye tumbo moja kwa moja kitakusababishia kupata undigested products. Na ikitokea tayari umeshapata hiatal hernia, daktari wako anaweza akasuggest kufanya vipimo zaidi ili kuweza kung'amua au kutambua ukubwa wa tatizo. Sasa ni vitu gani vya kufanya ikitokea tayari umepata hiatal hernia, lakini pia unasumbuliwa na gastroesophageal reflux diseases, na wengine huenda wamefika mbali tayari wana hata peptic ulcers? Ni mambo gani unaweza kuyafanya ili kupata nafuu ya hizo hali? Jambo la kwanza, jitahidi kula at least masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Inapofika muda wa usiku, wengi huwa tunakula nusu saa au hata dakika 10 kabla ya kwenda kulala, kitu ambacho si kizuri na haulipi tumbo nafasi la kudigest vitu ambavyo tayari umeviingiza. Hivyo jitahidi kula at least masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Hii itakupa nafuu sana.
Jambo la pili, punguza matumizi ya vitu ambavyo vinazalisha tindikali kwa wingi. Hapa nakusudia vitu vichachu. Vitu vyote vichachu ambavyo unavifahamu including energy drink, malimao, ndimu na vitu vyote ambavyo ni vikali, vichachu, punguza matumizi ya hivyo vitu. Jambo la tatu, punguza matumizi ya carbonated drinks. Hii itakusaidia sana kwenye safari yako ya kupona au kupata nafuu ya gastroesophageal reflux diseases, lakini pia kama tayari una hiatal hernia utapata nafuu kubwa sana. Jambo la nne, punguza matumizi ya apple cider vinegars kwa wale ambao tayari wana gastroesophageal reflux diseases, kama hauna maelekezo sahihi ya jinsi ya kuitumia, kwa sababu kufanya hivyo na hauna maelekezo sahihi ya namna gani unaweza kutumia apple cider vinegar inaweza kusababisha hali yako ya GERD na hali yako ya hiatal hernia kuweza kuworse au kuongezeka maradufu. Jambo la tano, punguza kukaa na njaa kwa muda mrefu kama hakuna sababu. Jambo la sita, tafuta namna ya kudili na hali yako ya stress, depression pamoja na hofu au wasiwasi. Na katika hilo, njia rahisi ambayo unaweza kuitumia ni kufanya counseling ili kuweza kuutua mzigo ambao umebeba kichwani. Najua katika hili ni watu wengi wanasumbuliwa na hii hali. Wanasumbuliwa na tumbo kujaa gesi, kupata kiungulia, kupata maumivu upande wa kushoto wa moyo na kwenda kufanya vipimo vya moyo na kugundulika hawana tatizo lolote, kupata choo kigumu sana, kupata maumivu ya tumbo, maumivu ya mgongo na mfano wa hayo. Okay, kama una swali lolote unaweza kuuliza hapa chini kwenye comment section. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyopo chini ya video ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Medical Life, kwani huwa tunatoa masomo haya mara kwa mara.